Kubwa sasa hivi ni dabi ya Kariakoo ambayo inawakutanisha Simba akiwa ni mwenyeji dhidi ya Dar es Salaam Young African. Mambo yamekuwa ni mengi, kumbukwe mechi ya mwisho, mechi mbili za mwisho ambazo zilileta matokeo ya kustaajabisha sana. Mechi ya kwanza Simba Yanga, Simba akawa amepigwa goli 5-1, lakini mechi ya pili ikaishia kwa goli 2. Sasa niko na mchambuzi hapa, uchambuzi kuelekea siku kwenye dabi ya Kariakoo, uchambuzi wake ni upi bwana? Uko freshi?
Mimi niko vizuri kabisa. Habari za kwako bwana Prince?
Niko vizuri sana bwana. Hebu kwanza tupe homa ya dabi kuelekea kwenye dabi hii. Una karata zako ziko wapi?
Asante. Kwa wasiofahamu kitu ambacho tunakizungumza, kuna ubora na uhalisia ambao unaenda kuamua dabi ya Kariakoo, kwamba kwa ufupi kuna kitu ambacho tutakizungumza sasa. Baadhi ya mashabiki wa upande mwingine watanuna, lakini ukweli utabaki kuwa pale pale. Juzi nilizungumza na leo pia ninazungumza tena kuelekea dabi ya Kariakoo kwamba kwa mchezo huu ninaiona Simba ikipata tabu sana kumfunga Yanga kwa sababu ukitizama Yanga kwa jinsi ambavyo inacheza, kwa ubora wake kwa sasa, jinsi ambavyo inacheza, ni wazi Simba ina nafasi ndogo mno. Tunasema ile nafasi ya kupenya kwenye tundu la sindano ndio Simba yuko nayo. Si kwamba Simba hawezi kumfunga Yanga, la hasha, lakini ukiangalia jinsi ambavyo Simba bado inajitafuta sana kimchezo, lakini Yanga mara hii imejipata kwa asilimia zaidi ya 100. Kwa hiyo hawa tunawapa advantage kubwa. Nizungumze tu bwana Prince, tizama mbinu za Gamondi jinsi ambavyo hata alikutana na Kaizer Chiefs siku chache zilizopita kule Afrika Kusini katika mechi yao kombe lile la kirafiki ambao alikuwa anacheza. Uliona kabisa Gamondi alimwadhibu Nabi bao za kutosha, nafikiri ilikuwa ni bao 4 kama nakumbuka vizuri, wakatota wale Kaizer Chiefs mbele ya Nabi, ikamtofautisha Gamondi na Nabi. Sasa kwanza akaua ile vita kwamba kati ya Gamondi na Nabi yupi ni bora zaidi. Maanake sasa wote tunajua kwamba Gamondi ni kocha bora zaidi, lakini linapokuja swala la dabi sasa unawakutanisha Fadlu na Gamondi, hapa ni nani ana ubora zaidi? Mimi kwa mtazamo wangu bado nitaenda vile vile kwamba Gamondi anakuwa bora zaidi kwa sababu ni mtu ambaye ameamua mechi kubwa kadhaa ambazo tumeziona hapa, na hivi karibuni tunaona Simba ilipoteza bao 5-1, 5-1 pale kwa Mkapa Dar es Salaam, lakini walipokuja tena wakafungwa 2-1. Kwa hiyo unaona ni mechi tatu mfululizo Simba wamepoteza mbele ya mtani wao Da Young Africans. Mashabiki pengine mechi ya kwanza walianza kujiuliza kwamba kwa nini Simba imefungwa hivi, ngoja turejee katika mechi nyingine, wakafungwa. Wakaja tena katika mechi iliyofuata tena wakafungwa, wakaja tena katika mechi nyingine tena wakafungwa. Kwa nini? Kwa sababu Young Africans ina performance ya hali ya juu, ina quality ambayo sasa hivi iko high sana.
Wakati kwenye mechi ya Ngao ya Jamii tuliona mchezo mzuri Simba Yanga, na mchezo ule ulihitimika pengine kwa Simba kufungwa goli 1 na Yanga. Pengine inawezekana kikosi cha Simba kipindi kile kilikuwa hakijakaa kwenye format ama hakijaingia kwenye mfumo. Pengine tutegemee ushindani kwenye
Kwanza nieleze kwa nini Simba walifungwa kwa ugumu, walifungwa goli 1 na si goli nyingi katika ile mechi. Ukitizama mtu ambaye alikuwa na faida zaidi katika ile mchezo ama ule mchezo alikuwa ni Fadlu. Kwa nini? Gamondi, Young Africans ilikuwa iko open sana. Ukifuatilia katika msimu uliopita inaonekana, lakini ukiingia YouTube unaiona. Lakini Simba sasa, Simba mpya ya Fadlu ilikuwa haionekani popote. Yaani unapoingia katika mchezo unaikuta hapo hapo hadharani. Kwa hiyo Gamondi alipata ugumu sana kuifunga Simba kwa sababu Simba yenyewe ilikuwa ni mpya kwake. Yaani hajui Deborah Fernandez anachezaje, hajui Mutale Joshua wanamuita SGR anachezaje, lakini vile vile alikuwa hajui Ahoua anachezaje. Kwa hiyo wale wote walikuwa wanaleta ugumu kwa Simba kuweza kufanya Yanga kupata urahisi katika mchezo ule, na ndio maana unaona Simba walifungwa goli 1-0, lakini pamoja na kufungwa hao hao Simba mashabiki wao walifurahia kwamba kwa mara ya kwanza Simba anafungwa na Yanga, anafurahia. Lakini miaka kadhaa iliyopita unaona Simba akifungwa na Yanga inakuwa vigumu kidogo kufurahi. Kwa hiyo mchezo ule ulikuwa na ushindi mwembamba kwa sababu hiyo kubwa, mtangazaji, kwamba Simba kama Simba ilikuwa ni mpya kwa Gamondi. Gamondi ni master sana anapoijua timu anayocheza nayo inacheza kimbinu kwa namna gani. Gamondi huwa anakuwa bora zaidi.
Kuna vita ya Deborah Fernandez na vita ya Khalid Aucho. Watu wamekuwa wakiwakompea sana. Wewe kama mchambuzi unaona kuna competition kati ya Deborah Fernandez pamoja na Khalid Aucho?
Ya, kwanza ni vita kubwa, alafu pengine kwa ufupi nitoe sifa zao wachezaji hawa. Ukimtizama Deborah Fernandez tangu amekuja pale kwa wekundu wa Msimbazi Simba, unamuona ni mchezaji ambaye ana utulivu mkubwa, ametulia sana, alafu anachezesha timu kwa haraka. Lakini vile vile mimi nasema Deborah Fernandez ni mkabaji. Yani kwa nini Deborah Fernandez ni mkabaji ama ni mporaji? Unaona hata mchezaji mpinzani akiwa na mpira, Deborah Fernandez anakuwa ni kama tapeli hivi. Anasogea hapo katika miguu ya mpinzani, anachukua mpira kwa haraka, anatoa pasi. Alafu vile vile kuna wakati anakuwa ni muongo kama anataka kwenda kuzimu. Kwa nini? Kwa sababu anaweza akawa anatazama mbele ukajua anataka kusogea mbele, lakini anatani nyuma alafu anatoa pasi kwa mbele. Kwa hiyo unaona ni kama mwizi mwizi hivi Deborah Fernandez. Lakini vile vile kinachomsaidia pamoja na mwili wake kuwa bora zaidi, ana nguvu, ila pia ni mchezaji anatumia zaidi akili. Yaani sio nguvu peke yake anazotumia Deborah Fernandez. Yaani ni mchezaji ambaye anatumia akili sana. Kwa hiyo ana uongo mwingi. Yaani ingekuwa ni kwa wale walokole wangesema huyu kwenda mbinguni ni vigumu kwa sababu ni mtu muongo sana anapokuwa uwanjani. Huyo ni Deborah Fernandez. Kwa hiyo Simba kumpata Deborah Fernandez imepata mchezaji ambaye sijui hata nisemeje, pengine kama watatulia watamtumia kwa muda mrefu zaidi, kwa sababu bado ni kijana mdogo, lakini vile vile ana macho, ana pasi za mwisho, mikimbio yake ni mikimbio sahihi, anacheza kwa mbali, anatizama goli kwa namna gani. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amempata ni bora. Lakini ukija kwa Aucho, kutokana na wakati ambao tukimbie kidogo, sifa moja ya Aucho ni utulivu wake pale katikati. Yanga inamtizama Aucho kama kocha pale katikati. Yaani Aucho ni kocha mchezaji. Ukiangalia mpira wa Uganda ni mpira ambao wananchi ama tuseme wachezaji wanaotoka Uganda mara nyingi wana physical fitness. Wana nguvu tofauti na alivyokuwa labda Emmanuel Okwi Okwinyo wa wekundu wa Msimbazi Simba. Kuna wakati alienda Yanga akarudi Simba akaondoka kwake, lakini ukimtizama Aucho ni mtu ambaye anaifanya Yanga inatulia, na ndio maana unaona Yanga ikiwa na Aucho haimfikirii tena Jonas Mkude Nungunungu, kwa sababu ni mtu ambaye anatumia akili, hana kasi. Sio kama ni mchezaji ambaye anaifanya pengine Yanga iongeze kasi sana. No, ni mchezaji yeye kwanza accurate pass, ana pasi zile ambazo huwa zinamfikia mchezaji. Ni kama rula, anapima kwamba safari hii ninamuona pale yuko Aziz Ki Stefan, anampa pasi ya upendo. Lakini wakati huo huo akimtazama Aziz Ki kwa kushoto, anaona no, mara hii kuna Zuzu Pacome yuko kulia, anampa pasi ya upendo. Wakati huo akiangalia kuna Clatous Chama, anampa pasi. Kwa hiyo unaona ni mchezaji ambaye ana utulivu mkubwa, machua sana, na pia amecheza nchi tofauti tofauti katika ubora. Kwa hiyo ligi kuu Tanzania bara ameimaster sana, na sio Tanzania tu, hata mchezo ya Afrika pia amekuwa vizuri zaidi Aucho.
Simba wamesajili wachezaji wengi, nitolee watatu ambao kwako performance zao zero.
Mimi nafikiri kwa haraka haraka mchezaji ambaye amefeli sana nisifike watatu, nimzungumzie Joshua Mutale. Joshua Mutale Simba ndio kidogo amenifanya nione kwamba Simba walikosea sana kumwacha mchezaji hatari wa wekundu wa Msimbazi Simba Luis Miquissone, na hivi karibuni tunaona huko alipo Mozambiki katika nchi yake amefunga bao 4, lakini amehusika katika bao 6 na pia amekuwa man of the match mfululizo. Ukimtizama unaona huyu ni mchezaji Luis Miquissone yule ambaye Simba ilimsajili wakati huo akicheza UD Songo. Kwa hiyo wanamleta Joshua Mutale, wanampa mpaka jina kwamba huyu sasa hivi anaenda kuwa SGR, lakini amekuwa ni machachari lakini si hatari. Lakini pia ukiangalia Okejepha, huyu naye bado hajaingia katika mfumo wa Simba. Kwa hiyo kocha amekuwa na maswali mengi, anajiuliza atamtumia vipi, na wakati mwingine tuseme Simba huwa inakurupuka kuachana na wachezaji bora. Kuna wachezaji ambao watakiwa wasiachwe. Mimi mara nyingi nimekuwa nikiwaambia sana Simba walivyomwacha Luis Miquissone walikuwa wameacha bonge moja la mchezaji. Kwa hii Simba ambayo inacheza sasa hivi, Luis Miquissone alikuwa anaanza moja kwa moja.
Tunaelekea kwenye mchezo wa dabi. Simba anaingia kama underdog kwa Yanga.
Ya, ni wazi hapo mashabiki wengi wa Simba wataungana nami ama watakataa, lakini ukweli ni kwamba kuelekea katika dabi ya Kariakoo Simba anaingia kama underdog. Hata kama dabi ya Kariakoo wanasema huwa haina mwenyewe, lakini uhalisia kwa 100% Simba anaingia kama underdog. Kwa nini? Umepigwa mechi tatu mfululizo. Hizi mechi tatu mfululizo ulipigwa mechi ya kwanza, watu wakasema pengine utakuja kujiuliza.
Ukapigwa mechi ya pili bao 2, wakasema pengine safari hii utakuja kujiuliza. Ukapigwa tena mechi ya tatu mfululizo. Sasa hii ni mechi ya nne, lakini ni mechi ambayo pia hata Young Africans nao inabidi wasitizame Simba kinyonge kwa sababu haijawahi kutokea. Simba imeanzishwa mwaka 1936, alafu Young Africans imeanzishwa mwaka 1935. Hawa ni pacha, na zaidi mwanzoni ilikuwa hii ni timu moja kama hujui. Na baadaye katika mambo ya kisiasa wakapasuka kimfumo, Simba wakaingia mfumo wa Waarabu, lakini Yanga wakabaki wazawa, na ndio maana unaona kiasili Yanga ina mfumo wa chama hivi, hata rangi zao zinafanana na chama kwa sababu ni watu ambao walipigania sana uhuru. Kwa hiyo Simba wakubali wakatae, wanaingia kama underdog, na huo underdog wao, lakini sio kwamba ndio utaamua Simba afungwe. No, quality ya Yanga inaweza ikaamua Simba afungwe ama leo ama hapo kesho asifungwe.
Kama itatokea Simba atafungwa goli ngapi?
Bado kwenye aggregate ya mabao kidogo tunaweza tukasema mpira utabiriki, lolote linaweza likatokea, lakini ukweli ni kwamba Simba ana nafasi ndogo sana ya kuweza kumfunga Yanga. Hicho ndicho ninachokiona. Yaani Yanga ana nafasi kubwa zaidi ya kumwadhibu Simba kuliko Simba nafasi yake kumwadhibu Yanga.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Naitwa ndugu Robert Rwezaura, ni mkurugenzi wa shule ya Ben Hubert. Kama ambavyo tumekuwa tukiwaambia, Ben Hubert ni shule ambayo ina ubora wa hali ya juu sana katika dhana nzima ya ufundishaji. Sisi tumejikita katika ubora, na ndio maana ukifika mazingira ya shule kazi yetu ni moja tu, ni kufundisha. Walimu tulionao ni wa viwango vya juu kabisa, ni vijana kabisa wa kazi, na sisi upatikanaji wao ni kwamba tunafanya kile ambacho kinaitwa head hunting, tunasema poaching. Tunamtafuta mwalimu tunayemtaka, si anayetutaka. Na lengo letu ni kwamba tuwe na walimu wa viwango tunavyohitaji ili kuweza kuhudumia watoto wa Tanzania hawa.
大家好，我叫李继昂，我是老师，在本湖北中学。我们的学校在达累斯萨拉姆。我们学校有很多很多东西，有办公室，有体育馆，体育馆在家里，有很好老师，也有汉语老师在家里。如果你想学好汉语，我欢迎你来学汉语在本湖北中学。Habari yako? Kwa majina yangu ninaitwa Mwalimu Lijiang. Ni mwalimu wa shule ya sekondari Ben Hubert ambayo inapatikana Kivule, Dar es Salaam. Shule yetu ni nzuri sana kama unavyoweza kuiona, ina mazingira mazuri ikiwa ni pamoja na library, pamoja na maktaba, pamoja na uwanja wa michezo na mazingira kwa ujumla. Mazingira ya shule yetu ni mazuri sana. Hivyo basi, Ben Hubert Sekondari ni sehemu sahihi ya wewe kuweza kumleta mtoto wako kwa ajili ya kuja kupata elimu bora ambapo atajifunza mambo mbalimbali ikiwemo pamoja na lugha ya Kichina. Karibu sana Ben Hubert Sekondari. Kwa Kichina tunasema sheshe. Asante sana, asante sana. Sheshe.